Huyo we, yaani mshikaji alikuwa anapata kuanzia O level mpaka primary, yeye anakuwa wa kwanza tu, aliyepata namba 2. Alafu mshikaji nikiangalia Moses, alafu Rogers, na maana akina Rogers hapa, akina Filimoni wote wanakuja hapo mbele hapo, sio sina mpango nao. Kuna ngoma iko hapo ina aim tu. Oh. Siku moja mwanangu nikaipanga hiyo, unajua ameniambia nisome, lakini sasa kusoma kuna mengi. Na anavyojua kuongea sasa kunizalilisha, unizalishi mwaka huu. Basi nikimwangalia naenda kuzalilika. Alafu ngoma iko pale inajua. Ah we. Nikampanga mwanangu wa Moses, siwezi kuzalilika, upo mwanangu. Siwezi kuzalilika, upo wewe mwanangu sana, big brother from another mother. Akasema ya ya, tukagonga. Sio kidogo, mambo vipi? Ehe, basi akasema siwezi kuzalilika bado, mambo upo mwanangu. Ile mshikaji akaniambia, wewe mwanangu, tunaingia kwenye mtihani mmoja huu. Huu mtihani ndio unaenda kutoboa maisha. Nikamwambia poa. Basi tumepanga ule mtihani Jumatano. Mshikaji akaniambia sinaelewa O level. Darasa la kwanza mpaka la nne ni A B C. Akaniambia nikikohoa mara moja hiyo ni A. Nikikohoa mara mbili hiyo ni B. Nikikohoa mara tatu hiyo ni C. Nikikohoa mara nne hiyo ni D. Tumemaliza kazi. Na alikuwa na uhakika yeye, yani kwanza pale, yani pale tunapotangaza shule matawi yale. Yale matawi kwamba bwana shule yetu inafanya vizuri, picha yake ndio imeanza. Alafu nyuma tunafuatia sisi, tunaumfuata kwa nyuma sisi anao tunyanyua sisi tupo hivi. Ina maana tukiwa tunambeba na mama mwanangu ba. Na mimi fanyie mpango basi. Kwa hujakaa sawa, nisha nikampanga. Sasa kumbe siku hiyo mtihani si Jumatano. Sasa hizi barabara za Bongo vumbi nyingi. Ah! Hatujakaa sawa mwanangu, ila hatujaanza tunafika tu kwenye mtihani. Mshikaji tunamwamini, tunamwangalia sisi kwa jicho la huruma wa mwanangu. Kama kaa tu tulivyopanga, akasema haina shida. Sio kawaida. Kama kaa. Peace and love. Peace and love. Peace and love. Okay. Nafika kwenye mtihani mwanangu, pale wanaleta mtihani tu. Yaani mshikaji mtihani kashika mtihani anakuja hivi. Mshikaji kakohoa mara 4. Tunasema mshikaji mwamba. Yaani hajafungua mtihani. Swali la kwanza ni? Au mshikaji anajua bwana. Nikasema huu mshikaji fundi. Oh. Ile tumekaa tu hivi, si tushampanga yale maswali ya kwanza sote tunaua pale. Tunaua sisi, tushamaliza kazi. Hii mechi ya nyumbani kwa kama hatoki mtu. Ile swali la kwanza mtihani unafungulia, anza mtihani. Wa mwamba kumbe ilikuwa kweli sio satani mwanangu, soma majibu yale. Alikuwa mara 32. Lakini hatuna jinsi. Mshikaji ndio kutoka primary mpaka O level anakuwaga wa kwanza. Huenda huo mtihani ilikuwa ni 32 kweli ilikuwepo huenda. Mimi sijui. Ila nilipita tu. Shaea. Kwenye vitu vingine hao walimu wanatuficha mengi. Unajua kwenye maisha kuna the way unavyoishi, lakini kuna the way vile unavyocheka. Ushaona? Kuna mtu yani mabosi kama hivi ningekufikia mfano lakini basi utazalisha sina wengine. Unasikia? Kuna mtu anacheka yani mabosi wanachekaga tu. Yeye anacheka kwa herufi. Anaweza akacheka au akacheka he. Ushaelewa? Njoo kwa kapuku sasa. Bro, kama unacheka hivyo, jua safari yako bado ndefu. Kama unacheka hivyo, yani ukicheka katikati ya kicheko chako unasikia kuna sauti ya nguruwe, ndugu yangu bado una bwana hebu change tabia zenu sawa. Kama bado unacheka hivyo unasikia nguruwe kule fulani. Sasa kuna zile pia mwalimu amekuita staff. Bwana, kwa nini umefanya kitu fulani? Unamwambia sasa mimi sijafanya. Sasa kuna wale wengine hawajuagi kuongea. Yaani kuongea kwake mpaka alie. Anaanza kulia tu. Unajua sawa. Sasa kuna pale unalia, unajitetea, alafu unaingiwa kwikwi. Mbona kitaumana? Oh. Yaani saa mimi sijafanya. Asanteni kwa kunisikiliza.